Kwa majina naitwa Hamadi Satira Ndambike Mbeale, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Nahitaji kuzungumza na wanambeya wenzangu masuala machache kuhusiana na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la mkazi pamoja na maandalizi yenyewe ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunautaraji kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Mbeya, hasa wa chama changu na watu wengine, ni washukuru kwa mambo yote ambayo mmekuwa mkiendelea nayo, hasa wakati huu zoezi la uandikishaji wa daftari la wakazi linapoendelea katika maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Mbeya na nchi yetu kwa ujumla wake. Kama ambavyo katibu wetu mkuu Mheshimiwa John John Mnyika alizungumza na umma wa Tanzania kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ambayo yametolewa na wasimamizi ama na Mchengerwa kupitia katibu mkuu wa Wizara ya TAMISEMI, kwamba tumepokea mabadiliko ambayo yanaonyesha uchukuaji na urejeshaji wa fomu umebadilika na badala yake uchukuaji wa fomu utafanyika tarehe 26 mwezi huu Oktoba, siku chache zijazo kutoka leo, na mwisho wa urudishaji ndio itakuwa tarehe 1 Novemba mwaka huu. Kwa hiyo nami nitoe mwito kwa viongozi wote wa chama kwa ngazi zote, kwa ngazi ya wilaya, ngazi za majimbo, ngazi za kata, ngazi za mitaa pamoja na misingi, kwamba fomu zote za serikali za wagombea wetu tunapaswa kwenda kuzichukua kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye mitaa yenu ama kwenye vijiji vyenu mnamo tarehe 26 mwezi huu wa 10. Jambo lingine ambalo nataka kutoa wito kwa wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi za wilaya na majimbo, mpaka ninavyozungumza leo tarehe 18 Oktoba, viongozi wetu wa ngazi ya wilaya na ngazi ya majimbo hawajapata taarifa rasmi ya mabadiliko hayo, kama ambavyo barua yenyewe ya Mchengerwa inataka kufanya hivyo, kwa sababu inasema vyama vyote vya siasa vinapaswa kujulishwa kwa maandishi. Sasa mpaka ninavyozungumza, naamini viongozi wangu walio wengi nimewasiliana nao hawajapata barua rasmi kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Hivyo nitoe mwito kwa viongozi wote wa ngazi ya jimbo, makatibu wa majimbo, makatibu wa wilaya kwenda kwa wasimamizi wa uchaguzi haraka iwezekanavyo, na ili wapewe barua hiyo ya maelekezo hata kama wao hawajaenda kufanya hivyo. Sasa jambo jingine ni kwamba fomu zote mkoa wa Mbeya sisi Chadema tunakwenda kuzichukua tarehe 26, na ni imani yangu tumeshaandaa wagombea kwa ngazi zote, iwe kwenye mitaa, wale mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake wote. Hiyo shughuli inaendelea na sisi tunaendelea. Tuna imani yangu kwamba tunakwenda kusimamisha wagombea kwenye mitaa yote ambayo tuna mitaa 181 kwenye mkoa wetu wa Mbeya ambayo inatoka kwenye jiji la Mbeya. Lakini pia tunakwenda kusimamisha wagombea wote kwenye vitongoji vyote. Tuna vitongoji 2951 kwenye mkoa wa Mbeya, na sisi ni imani yetu tunahitaji kusimamisha 100% ya wagombea wote. Kwa hiyo tunajiandaa na viongozi waendelee kujiandaa kuhakikisha viongozi wote wanapatikana. Lakini tuna nafasi 533 ambao ni vijiji ambavyo vinapatikana kwenye mkoa wetu wa Mbeya, navyo tunakwenda kusimamisha wagombea. Leo ninavyozungumza tarehe 18, tuna siku mbili tu zimesalia ili zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi liweze kufungwa. Na hivyo nitoe mwito kwa Watanzania wote bila kujalisha vyama vyetu, tutumie siku ya leo ya tarehe 18, siku ya kesho ya Jumamosi ya tarehe 19 na siku ya Jumapili ya tarehe 20 kabla ya saa 12 jioni, kila mmoja wetu awe ameshajiandikisha kwenye daftari la mkazi ili kupata haki ya kwenda kupiga kura tarehe 27. Kwa nitoe mwito kwa Watanzania wote, wanachama wote, watu ambao hamna vyama, basi iwe ni haki yako kwenda kujiandikisha ili ukapate haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka. Ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, jambo jingine ambalo nataka kulizungumza ni kasoro mbalimbali ambazo viongozi wetu ngazi mbalimbali wameshazungumza, viongozi wa kitaifa wameshazungumza, viongozi wa kanda wamekwisha kuzungumza. Nami niombe nizungumze kasoro kadhaa ambazo tumezibaini kwenye zoezi hili la uandikishaji la wapiga kura ambalo linaendelea kwenye maeneo yetu.
Jambo la kwanza nililoliona, baadhi ya waandikishaji ambao ndio wasimamizi kwenye vituo husika wamekuwa na tabia ambazo hazielekezwi, sio maelekezo ya kanuni zinavyotaka. Kanuni inaelekeza vingine na wao wanafanya mambo mengine kwa matakwa yao ama kwa matakwa ya watu ambao wamewatuma. Moja ya kasoro ambazo tumezibaini, kuna uingizaji wa majina hewa. Hawa wasimamizi ambao ndio waandikishaji wenyewe wamekuwa wakiingiza majina hewa, ambapo watu sio kwamba mtu anajiandikisha, wanatoka na majina yao, aidha wameletewa huko, wanayaingiza kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ambayo wanaifanya, wanaacha nafasi kwenye kile kitabu cha ambacho ndo orodha yenyewe inaandikwa mle, wanaruka nafasi, wanaacha peji kadhaa hapa, wanaacha nafasi aidha 10, 20, wanakuja wanaandika hapa chini. Na walio wengi wamekuwa wakiwaambia mawakala wetu kwamba wao sio kazi yao kuona kinachoandikwa humu, wao wanastahili wakae pale, yeye ashuhudie tu na aseme huyu ameshamtambua, lakini huko anakoandika huyu wakala anazuiwa asiangalie. Sasa wakati sisi tunaenda kupita kwenye vituo kadhaa, tumebaini hayo mambo yanafanyika. Moja ya vituo ambacho tumebaini ni kituo ambacho kipo ofisi ya Veo kata Nsalala. Wakala yule namba 3, kituo namba 3 anaacha hiyo nafasi. Tulipomhoji akasema nimeona tu mimi nianzie kuandika huko, lakini nitakuwa napandisha, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu. Jambo jingine nililoliona, hawaandiki namba huku, kwamba useme huyu mtu amejiandikisha namba ngapi, namba 1, namba 2, namba ngapi, hawaandiki. Nini tathmini yake? Mwisho wa siku, kwa sababu wanamwambia tu wakala, wewe utachukua namba ya mwisho, wanamwambia wakala, kwa sababu hawakuandika huku namba kwamba bwana aidha tumeandika watu 20, kumbe kiuhalisia wameandika watu 10, ama tumeandika watu 200 leo, kumbe kiuhalisia wameandikisha watu 100, na badala yake akirudi anaenda anafitisha, anajaza zile nafasi zingine watu wengine 100. Kwa hiyo ni kasoro ambazo tumeziona, na kwa jiji la Mbeya pia tumeona vituo kadhaa ambavyo wanaacha nafasi na waandiki hizi namba huku pembeni. Kituo mojawapo ni kituo kilichopo kata ya Mwakibete, kituo kinaitwa Bomba Mbili. Yule mwandikishaji aliyepo eneo lile anatumika vibaya na kuongeza majina hewa. Kituo kingine ni kituo cha Iyela ambapo kipo kata ya Iyela pia, naye anafanya mambo yale yale. Na kituo kingine kwa jiji la Mbeya ni kituo kilichopo kata ya Mbarizi Road, kituo cha Kitaru cha Miti. Wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa sio hivi vituo hivi ni ambavyo tumebahatika kupitia, lakini ni vituo vingi yamkini wanafanya haya mambo kwa mambo kinyume cha katiba na kinyume cha kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinavyoeleza. Jambo jingine ambalo nimeliona, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa sehemu ya kuvuruga mchakato huu wa uandikishaji, aidha kwa kutokujua ama kwa kujua, kwa maslahi yao binafsi. Wanatumia siku hizi hizi za uandikishaji wa daftari la mkazi, na wao wanadai wanaandikisha wanachama wao. Wanaandikisha wanachama wao kwa minajili kwamba wanaenda na wanaenda mbali zaidi kwamba wanampiga huyo mwanachama picha, mwisho wanamwahidi na vitu vingine kwamba utaletewa na bima ya afya, mara kuna mikopo ya Samia Suluhu inakuja. Kwa hiyo wewe baada ya picha hii usiende mahala kokote kujiandikisha, wewe utakuwa umemaliza. Kwa mtu umekutana na scenario kama hii, unapoenda kuhamasisha unamwambia mtu umejiandikisha, anakwambia tayari nimeshajiandikisha. Umejiandikisha na nani? Amesema mimi tayari wamekuja wamenipiga na picha kabisa na wameniahidi bima. Ili jambo limefanyika Mbarizi. Limefanyika Mbarizi, limefanyika Mbeya mjini, hapa Mbarizi ambapo mimi nakaa. Mwenezi wa CCM wa kata Nsalala anayeitwa Dudubaya amepita kwenye nyumba kadhaa, na mimi niliwakuta vijana wake wanafanya hilo zoezi, na niliwachukua kwamba twende niwapitishe kwa watu ambao mumekwisha kuwadanganya kutumia lugha hii. Zoezi kwa sababu msimamizi wa uchaguzi hawakuwatuma hivyo, lakini hata tulipozungumza na viongozi wao walidai hatukuwatuma hivyo, kwa sababu hii serikali imetumia gharama nyingi na fedha nyingi kuhakikisha huu mchakato ufike. Huu mchakato sio tu tunataka watu wakapige kura peke yake, no. Lengo lingine la serikali tunataka tupate takwimu sahihi ya wakazi sahihi ambao wanaishi kwenye eneo husika, ili serikali inapotaka kuhudumia wananchi ijue kabisa inapeleka mradi huu hapa wananchi wapo kiasi hichi.
Sasa unatokana na viongozi wa hovyo kama hawa, kama akina Dudu Baya na watu wake. Tena alikuwa anaongozwa na kabisa na mjumbe wa serikali ndo anamuongoza. Na haya mambo mimi nilisharipoti kwa msimamizi wa uchaguzi wa Mbeya Vijijini, tukazungumza naye. Tuna jambo lingine la ajabu linatokea kata ya Swaya lililopo jimbo la Mbeya Vijijini, na mimi nilizungumza kabisa na msimamizi wa uchaguzi akasema ni kinyume cha utaratibu. Kuna kituo kipo kinaitwa kituo kipo Swaya jirani na sekondari, kama mita 500 kutoka sekondari ilipo kile kituo cha Swaya. Yule mwandikishaji wa lile eneo anatoka pale na kitabu cha kuandikisha, anawaambia mawakala, ninyi hamruhusiwi kunifuata huko, bakini hapa, nimeambiwa niende sekondari. Anasindikizana na diwani aliyepo CCM, anasindikizana na mwenyekiti wa kijiji aliyepo pale na viongozi wengine wa CCM. Mwisho wake wanaenda shule ya sekondari Swaya kuandikisha majina huko huko shuleni, na masomo yanaendelea huko huko shuleni. Alafu mawakala amewaacha kwenye kituo chake. Kinyume anahamisha tu vituo kama ambavyo walichokuwa wanafanya watu wa Iringa. Unaamuka leo kituo kimebandikwa kimepelekwa kule. Vingine vituo vipo kwenye nyumba za watu wa CCM kabisa. Vipo humo kwenye makazi yao. Huyu na Waswaya anataka kufanya hivyo. Sasa sisi tunasema hatutokubaliana na yeye. Tulipowasiliana na msimamizi akasema hakumtuma kufanya hivyo. Sasa nitoe mwito, sisi tutalinda uchaguzi huu kwa wivu mkubwa. Yeyote atakayeonekana kuja kutuvuruga, kabla hajavuruga uchaguzi huu, anastahili au amevurugwa yeye mwenyewe. Atavurugwaje? Tusubiri wakati utakapofika, tutazungumza lugha moja. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengine ambayo sisi tunaona yanakuja ni kwa makusudi, kwa sababu hata serikali yamkini ikawa na mkono wake hapa. Ukiangalia hichi kitabu ambacho ndo wametunga mwenyewe Mchengerwa, kinasema, kisoma tu ni ukurasa wa 14, ibara ya ngapi hii? Kurasa wa 14, ili ni tangazo namba 10, linasema watendaji wa vijiji wa kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Hii ni kanuni yenyewe inasema hivyo. Lakini tukienda kwenye maeneo yetu, watendaji ndio wamekuwa mstari wa kwanza kuhakikisha wanaandikisha hawa wapiga kura. Wanaandikisha na wenyeviti wanaandikisha. Sasa huyu ni sehemu ya mjumbe wa halmashauri ya kijiji, ni sehemu ya wajumbe wa halmashauri kwenye mitaa yao. Yeye ndo anakuwa sehemu ya kuandaa hiyo orodha. Sasa hizi hujuma zinapotokea, kwa nini tuseme ni mpango mkakati ambao umeanzia juu na umetolewa maelekezo huku chini? Wapo kwenye mitaa yetu watendaji nchi nzima wametapakaa. Sasa maana yake wanatupa njia nyingine. Sisi tuliopo wanachadema lazima tujiandae kwamba serikali haipo upande wetu, badala yake tutumie nguvu ya umma, tutumie people's power kuhakikisha tunadhibiti uhalifu kama huu ambao unaendelea kwenye maeneo yetu. Lakini wamekuwa wakiwatumia wanafunzi vibaya, wanafunzi hata ambao umri haujafika miaka 18, kwa sababu mtu pekee anayejua umri wa mtoto wake ni mzazi na mwanafunzi mwenyewe. Wanachokifanya kwenye shule hasa ambazo ni za wazazi, nizitaje shule kadhaa ambazo mimi nimezipitia. Kuna shule inaitwa Mwakibete Sekondari, shule inaitwa Irembo Sekondari iko Mbeya vijijini, Mwakibete ipo Mbeya mjini. Kuna shule inaitwa Swaya Sekondari ipo Mbeya vijijini. Kuna shule inaitwa Mbarizi Sekondari, hii ni shule ya wazazi, nayo iko Mbeya vijijini. Kuna shule inaitwa Zondahaki inapatikana jiji la Mbeya Iyunga. Wanafunzi wanaotumika hapa sio kwamba wanaandikishwa, kwa sababu wanapotoka kuandikishwa wanakuja kutuambia, wanawaambia wazazi wao. Moja ya kazi ambayo wameifanya jana, wanafunzi wa shule ya sekondari Zondahaki wamechapwa viboko, wanalazimishwa kuandikishwa kwa lazima. Wanafunzi wa Mbarizi Sekondari ambayo ipo Mbarizi, shule ya wazazi, wamechapwa fimbo kwa kuandikishwa kwa lazima, kwa lazima, kwa matakwa yao. Mtoto anakwambia walichokuwa wanakifanya, na wengine wanabadilisha sare kabisa, kwamba ilionekane ni mtu mzima, usije na nguo ya nyumbani, usije na nguo ya sare ya shule, vaa ya nyumbani. Kwa mtoto anaenda amevaa nguo ya nyumbani, anaenda kuandikishwa kwa lazima. Wanapohoji uhalali wa huyu wa miaka hii 18, huyu mtoto kuandikishwa hapa, hakuna anayejua. Wanachagua ili mradi ukiwa mrefu, hata una miaka 15, 16, wewe ni mrefu, unapaswa ukaandikishe kwa lazima. Sasa haiwezi kawa ni demokrasia ambayo tunahitaji. Samia anaposema foara, tulifikiri zianze huku, zisiwe zinataka ushindi wa lazima. Tunahitaji ushindi ambao mtu utapewa legitimacy na watu wenyewe, utakuwa na uhalali wa kuongoza. Nini wito wangu kwa wanachadema?
Chadema sio mahara pa kulialia. Ili taifa, na sisi tunajenga Tanzania moja, tunajenga taifa moja, kila mmoja kwenye eneo lake akadhibiti. Na wamejiandaa. Moja ya ujumbe tuliopata kwamba walipoitisha baadhi ya watendaji na viongozi wa CCM na viongozi wa serikali walisema muhakikishe kiongozi wa Chadema asirudishe fomu. Maana yake nini? Wanataka kutuwekea vizingiti ambavyo sisi tumeshazungumza na wanachama wetu na tutajiandaa kurudisha fomu wote tarehe 26 mwezi huu, kama ambavyo wameleta mabadiliko yao, na yamkini wameleta kwa kutuchanganya, lakini sisi tupo makini na wanachama wetu tumeshawaambia, na mimi nazungumza kwamba fomu zote za Chadema mkoa wa Mbeya tutazirudisha tarehe 26. Wao wanasema vituo ofisi zitafunguliwa saa 2, sisi tumesema saa 12 watatukuta pale, chai tutanywa tukiwa wote, tuko pale pale. Sasa wamesema baada ya wale wachache ambao watafanikiwa kuchukua fomu, zile fomu muhakikishe wasizirudishe. Chadema tunasema fomu zote tutarejesha. Wanasema wale wachache watakao kuwa wamezirejesha wasiteuliwe. Tunawaambia wasimamizi, mtakao kuwa mmeshikilia uchaguzi huo, safari hii sisi hatutadili na Mchengerwa, hatutadili na Samia, tutadili na wewe unayetaka kuniharibia kwenye eneo langu wewe. Kwa hiyo sisi tunarejesha, mtatuteua kwa sababu tutakuwa tumetimiza matakwa ya kanuni inavyotaka, tumedhaminiwa na chama, tumejaza fomu kiusahihi. Kwa hiyo hatutaruhusu ujinga wa mtu yeyote. Aidha umepewa maelekezo, sisi hatutajua cha maelekezo, tutadili na wewe ambaye unataka kuvuruga uchaguzi. Kwa sababu tukizungumza na wasimamizi wa uchaguzi wanasema kanuni ifuatwe. Kwa hiyo tunaamini na wasimamizi ambao mtakuwa mmeaminiwa, basi kasimamieni kanuni inavyotaka. Hayo mambo mengine ya hovyo ama ya maelekezo jiongeze, ongeza na kwako. Kwa hiyo nitoe mwito kwamba wakati wa kurejesha, wa kuchukua fomu, sisi tutatumia nguvu ya umma. Tusimwache mgombea wetu kwenda kuchukua fomu peke yake. Tuende kwa wingi wetu, kwa umoja wetu. Watu kama mnamsindikiza mwenyekiti wenu wa kijiji, nendeni wote kwenye kijiji. Tuende siku hiyo kuchukua fomu tukiwa tumeshinda kabisa. Kama kitongoji chako kina watu 100 na Chadema wewe unaamini kwenye 100 70 ni watu wako, basi watu wote 70 hao wakusindikize kwenda kuchukua fomu, na umwambie msimamizi wa uchaguzi kwamba nimekuja tu kuchukua fomu kama sehemu ya ushahidi kwamba na mimi nimekuja kuchukua, ila nimeshapita, kwa sababu kwenye kitongoji changu tumeandikisha watu 100, watu 70 hawa ninao. Kwa hiyo nimekuja leo kuthibitisha kuwa tu mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji hichi, ili akikata akutane na nguvu ya umma. Akutane na nguvu ya umma. Kwa hiyo tunataka tutoe tu mwito kwa watu wengine kwa siku zilizosalia, nirudie tena, zimebaki ni siku 2, wote tujitokeze tukajiandikishe. Walio wengi nimeona wana wasiwasi kwamba mbona hata tukienda kujiandikisha tukipiga kura wanatangazwa watu ambao hatukuwachagua. Mimi nitoe mwito kwa Watanzania, ondoeni hofu. Mwaka huu watamtangaza atakayekuwa ameshinda. Chadema tumejiandaa, watamtangaza atakayekuwa ameshinda. Mimi kwenye eneo langu nikigombea, hata wangemleta Samia mwenyewe atapaswa nitangaze niliyeshinda kwa mujibu wa kanuni. Atakayeleta longolongo tutakutana naye. Tutakutana naye na tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Kila mtu akatende haki, akafuate kanuni inavyotaka. Atakayeleta atawajibishwa kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini siku hizi chache nisisitize tena, tuendeni tukajiandikisha ili tukapate fursa ya kwenda kupiga kura tarehe 27 na kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awe nanyi.